News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Swahiba wangu wa nguvu, mambo vipi? I hope uko poa, I hope upo good kabisa. Mimi naitwa Kasamalu Casanova, Kasamalu underscore, that is my name pale Instagram, unaweza kunifollow. Hii ni Bongo Trendy TV. Instagram tutatumia kama bongo_trend_tv. Alafu kule mjini YouTube bwana unatupata kama Bongo Trendy TV. Watu wengi tunaifahamu Instagram. Of course ni mtandao ambao unatumiwa na watu wengi sana. Wakati Instagram wanaingia Tanzania, miongoni mwa washikaji ambao walikuwa watu wa kwanza kwanza kabisa kutumia Instagram, mshikaji anaitwa Trigger77. Mshikaji ni digital department mkubwa sana kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia ni digital department mkubwa sana wa Instagram Tanzania. Of course, leo nimesema ngoja nikusogezee exclusive interview na Tausi, tupiganie story mbili tatu, na imani tutakuwa tumemuona mara nyingi sana kwenye TV, kwenye series tofauti tofauti, hata kwenye page za Instagram na kule YouTube. Tausi, mambo vipi?
Poa.
Shwari?
Shwari.
Umependeza kinoma noma.
Asante.
Tausi, ni kawaida yako kutabasamu mara kwa mara. Nataka nifahamu kwa nini huwa unatabasamu mara kwa mara? Haupo serious sana.
Napenda kwa sababu na imani furaha ndo inasababisha mtu unakuwa una amani. Kwa hiyo huwa nachangamka muda wote hivyo.
Hivi ni kweli unapokuwa unanuna nuna unaunyima moyo furaha, moyo unakuwa unasinyaa, ni kweli?
Ni kweli.
Unaamini katika hilo nalo?
Naamini sana.
Mwaka 2020 ulikuwa ni mwaka ambao una majanga mengi sana duniani kote, ugonjwa wa corona, by the way, ajira zilikuwa ngumu, pesa pia ilikuwa ngumu. Mwaka 2021 umekuwa ni mwaka mzuri sana, watu wengi wanasema pia unakuwa ni mwaka wa mafanikio kwa watu wengi sana. Nataka unielezee kidogo mwaka 2020, mwaka 2020 ulikuwa ni mwaka aina gani kwako wewe?
Mwaka 2020 ulikuwa kwangu ulikuwa mwaka mzuri kwa sababu ni mwaka ambao nilifanikiwa kupata mtoto wangu wa kwanza, ni furaha yangu. Kwa hiyo ni mwaka ambao naupenda sana. Yeah.
Tukio gani ambalo huwezi kulisahau ukitoa nje ya tukio kupata mtoto? Tunajua ni jambo la baraka, jambo la kheri. Tukio lingine ambalo huwezi kulisahau mwaka 2020?
Kwa kweli kwa 2020 sina.
Okay. Sasa hivi mtoto wetu ana umri wa miaka mingapi?
Ana mwaka mmoja.
Mwaka mmoja kamili labda.
Na mwezi nadhani.
Tausi, tumekufahamu kutokana na series hiyo, watu wengi umaarufu. Nataka nifahamu sasa hivi Tausi ana plani gani mwaka 2021 kuhusu tasnia yake ya uigizaji?
Nipo, kuna tamthilia nipo nimefanya inaitwa Pazia. Lakini kwangu mimi nimejikita zaidi kwenye biashara ili nione bahati yangu.
Okay. Zamani kulikuwa kuna maneno yanasemekana kwamba movie hazina hela. Wasanii wengi wanaishi maisha ambayo tunayaona kwamba ana hela kwenye social media, unaelewa, lakini ukija kwenye lifestyle hawana mkwanja. Hii imekaa vipi?
Na ni kawaida, halafu pia watu wanachukulia vile mtu utakavyoigiza, kama utaigiza bosi, utaigiza na maisha mazuri, basi wao wanajua ndo maisha yako halisi. Kumbe ni script ndo imekwambia vile. Ndio maana wanasema watu wanafeki maisha, lakini sidhani kama kuna mtu anafeki maisha, kwa sababu kama ni kupaka makeup ni kawaida, hata wadada wengine wa mjini wanafanya. Kama ni kukodi magari, let's say utembee nalo siku nzima au ni Uber, ni kawaida, ni kama vile umeamua kukodi bajaji au bodaboda ukazunguka nayo kutwa nzima. Kwa hiyo sidhani kama hapo ni kufeki maisha. Labda kama sijaelewa maana ya kufeki maisha.
Lakini kuna wasanii ambao ukiona kwenye social media, tunasemea kwenye ma Instagram huko, ma Facebook, ma Twitter, wanaonyesha ni watu ambao wana maisha mazuri, by the way, wanaendesha magari, mavitu makubwa makubwa. Sometimes mpaka sasa hivi kuna waigizaji wanatembea na mabodyguard, lakini maisha yao halisi kuja kuwaona ni watu ambao ni tofauti sana. Hii kitu kimekuwa kinaumiza sana mashabiki zenu. Kwa nini waigizaji nao wana fake life?
Sijawahi kumuona mwigizaji ambaye anatembea na bodyguard, sijui. Hata kwenye event tunakutana sijawahi kuona. Lakini pia wakati mwingine mtu anakuwa yuko location au ni mambo ya kawaida. Hata wadada wa mjini ambao ikitokea amepata mgeni au amepata mwaliko wa kwenda kwenye nyumba labda ya kifahari au kwenda kwenye hoteli mashuhuri, ni lazima atapiga picha, atachukua video, ataposti kwamba kwa wakati huu niko hapa. Kwa hiyo kwa sababu ni sisi tayari ni wasanii, basi inaonekana kwamba ndo mtu anaishi pale wakati kaamua kuposti. Mbona hivyo vitu mimi naona hata watu wengine wanafanya. Kwa hiyo sidhani kama ni kosa, kwa sababu huwezi kwenda eneo location nzuri ukakosa kupiga picha au kuchukua video, ni uongo.
Kwa Tausi ni miongoni mwa watu ambao akienda eneo zuri lazima apige picha, aweke status ama post kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Ni kweli, ni kweli. Ni sio eneo zuri, ni eneo ambalo nikifika nikiona nikipiga picha hapa itatoka vizuri, nitaposti. Mimi napiga na ninaposti. Kwa hiyo sidhani kama hapo nimemuongopea mtu eti kwamba hapa ndo ninapoishi. Sio kweli.
Okay, Tausi, mahusiano yako ambayo upo nao tunafahamu uko na Classy. Na leo nimekuja hapa nimeona upo kwenye duka linaitwa Bilvan kama sikosei, Pamba Kali. Baba mtoto wetu ana mkono kwenye hili duka labda kwenye biashara yako.
Hii biashara nimeshare mimi na ndugu yangu, sio ya kwangu yote. Kuna nguo za kike kama za watoto wa kike na wa kiume wadogo ndo za kwangu na hivyo vitu vya watoto. Lakini hizi nguo kubwa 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 zote ni za kwake yeye. Nimejaribu kuanza kufanya hivyo kwanza ili nione. Unajua kuwa na mtaji alafu pia kufanyaje kukodi frame ni gharama. Kwa hiyo nimeamua kuweka kwanza hapa kwenye duka la ndugu yangu ili nione matokeo yake. Baadaye sasa nikishapata matokeo chanya nichukue na mimi sehemu yangu niweke. Kwa hiyo kwa sababu sijafanya kitu kikubwa sana, sijamshirikisha. Yeah.
Lakini kama ungemshirikisha unahisi labda kisa angeika mkwanja kiasi kadhaa, bwana baby chukua mkwanja huu biashara iwe kubwa zaidi.
Nadhani
Ni mtu ambaye anakusupport sana labda.
ndio.
Okay, Tausi umekuwa kwenye mitandao muda mrefu sana na ni maarufu. Kuna baadhi ya comments zinakuwa negative sana kuhusu mahusiano yenu, pengine labda sema hizi comments bwana, hii bwana ya leo ikali, hii ikali. Comments gani ambazo huwa zinakukata sana moyo ukiziona kwenye page yako ya Instagram ambazo zinahusu mahusiano yenu?
Unajua watu wa Instagram usipowazoea unaweza ukaumwa moyo, unaweza ukaumwa pressure muda wote. Watu wa Instagram ni wa kuwazoea. Na wakati mwingine watu tunawachezea tu akili. Unaposti kitu unaacha, wao wenyewe ndio wanakuwa wanajadili, wanakosoana wenyewe, wanafanya hivyo. Kwa hiyo ni watu wa kuwazoea. Ukisema usiwazoee wanakuumiza kichwa.
Lakini sometimes comments zinakuwa nyingi sana kuhusu couple yenu.
Ni ziko nyingi sana sana.
Ushawahi kwanza labda uturn off pale comments ila utas comment.
Sijawahi.
Kwa nini labda?
Mimi nafurahi na enjoy tu kwa sababu wao wananienjoy na mimi na enjoy. Kwa sababu unakuta mtu ana comment kapanic azifu, anaumia, yani anakujua. Hey. Kwa mtu anabaki, kwani imekuwaje? Maana unamuonea imani huko kwake ana hali gani? Kama kaamua kuja ku comment pale Instagram, hakujui, humjui, anakuja pale hamuendani. Sasa unatakaje mama? Unatakaje baba? Kwa mimi ni vitu ambavyo vinanifurahisha.
Walimwengu wabaya kweli, alafu ujue wanapenda sana watu wachane wachane, utasikia mtaachana tu.
Hata wao huwa wanaachana. Kwa hiyo sio kwamba mtu akisema mtaachana tu kwamba yeye atadumu kwenye mahusiano yake, na yeye ataachana tu.
Ule msemo wa walimwengu wabaya una maana kweli.
Ndio.
Ukitoa hizo comments za mahusiano yenu, comments labda kuhusu mtoto, unajua binadamu sisi tumekuwa watu wa kutoa sana kasoro wenzetu. Sometimes unapata comment hizo kuhusu mtoto.
Hapana. Nashukuru Mungu sijawahi. Toka nimemposti mwanangu, sijawahi kupata comment negative.
Na kwa sababu gani labda kipindi cha nyuma ulijificha wakati una ujauzito? Kwa sababu watu wanakuja kujua tayari. Mimi nikabidi nichunguze, nikasema hizi picha zinawezekana zimetoka sasa hivi, lakini Tausi atakuwa tayari kashajifungua. Na ni kweli nikaja kujua kwamba zile picha zimeanza kusambaa baada ya kujifungua. Kwa nini uliamua kutuficha walimwengu sisi tusikujue wakati una ujauzito?
Kama mlivyo na matatizo yenu. Unajua ukiwa na ujauzito una mambo mengi. Una hasira, unakwazika. Saa nyingine anaweza kukwaza hata tu ndege anapita zake hujampenda, basi unakwazika siku nzima. Kwa hiyo nikaona nisijipe jaka la roho kwa kutafuta maneno ya waja. Maana Insta ni waja. Nikaamua niishi mwenyewe mpaka nitakavyoamua kuwatangazia hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni plani yangu kwamba nitakapojifungua nitawatangazia, kwa sababu ni watu ambao wabishi sana Instagram. Na wengi walibisha sana mpaka nilipoposti tumbo ndo akasema ni kweli ni watu wabishi as if yani wao ndo kila kitu wanajua, kila mtu anamjua, wanajua kuumba Insta, yani Insta wanakuua, wanakufufua, yani Insta, hey, Insta jamani. Insta jamani.
Hivi ikitokea pale Tausi na mwenye Instagram umekaa kikao pale, mwenye Insta anakuambia shauri kitu, anakuambia Tausi ni shauri kitu kimoja hapa, kitu gani kieke au kitu gani kitoe kwenye Instagram? Kitu gani ambacho ungemshauri akieke na kingine akitoe?
Kwa kweli mi nadhani ningemruhusu, ningemwambia aruhusu video ikae hata, yani mtu akiweka video hata ya dakika 10 ikubali.
Yaani kuna IGTV.
Sasa iwe ya kawaida, hiyo nyingine watu bado hawajajua vizuri. Kwa hiyo aweke hiyo kwanza ili tu tunaona mambo mengi zaidi. Unajua vitu vingine. Unajua Insta ni raha. Insta unaweza ukaamka una mawazo ukajikuta unacheka kutwa nzima, na unaweza ukaamka unacheka ukajikuta umenuna siku nzima. Insta hiyo, yani Instagram jamani, ni mahakama kwa kweli.
Instagram kwa Instagram sasa hivi ni mahakama, inaweza ikakuhukumu bwana, ucheke ama unune.
Insta inahukumu mahusiano ya watu, Insta inatengeneza mahusiano ya watu. Yani Instagram ni kila kitu kwa sasa hivi. Diamond. Yeah, Diamond.
Kwa Diamond kwako Tausi ndo mwanamuziki bora wa kiume.
Yeah.
Nyimbo ya mwisho kudownload katika simu yako ya Diamond kwa nyimbo ipi?
Unajua kuwa mwanamuziki bora haimaanishi nyimbo zote zitakuwa nzuri, zitakupendeza. Yeah, kwa hiyo ni mwanamuziki bora ndio, lakini nyimbo zake kuna nyingine nazipenda, kuna nyingine naona sizielewi hivyo. Kwa hiyo siwezi kusema simu yangu imejaa nyimbo Diamond, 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 hapana.
Okay, muziki wa Tanzania sasa hivi umekuwa na mabifu, wasanii wanapigana madongo na nini sometimes mpaka kwenye nyimbo. Kwa kitu gani ambacho unaweza kuwashauri labda?
Zile bifu zao waongeze, waendelee kugombana zaidi.
Kwani bifu gani kati ya Diamond na Alikiba ama Diamond na Harmonize, bifu gani ambalo linakuvutia sana ukiliona?
Mimi halinivutii kwa sababu mimi wote wakiimba vizuri napenda. Wote ni wanamuziki, napenda wakiimba vizuri. Lakini kama bifu zao zinawasababisha wao kupata biashara, muziki wao kukua zaidi, kusikilizwa zaidi, basi wazidishe, mimi napenda.
Hivi kwenye Instagram bwana, kuna watu ni maarufu sana, wanapost sana masuala ya udaku udaku, tunazungumzia kina Juma Lokole, tunazungumzia kina Kerima Story. Juma Lokole kwako ni mtu aina gani labda?
Juma Lokole. Yaani Juma Lokole ni mshikaji wangu, mshikaji fulani hivyo. Ni unajua kuna watu wanajua kutumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya faida. Kwa hiyo nadhani Juma, Kari wanatumia mitandao yao kwa ajili ya kifaida zaidi. Wanaongea umbea lakini ni vitu ambavyo vinawalipa. Wanafanya hivi kuleta huyu ni huyu, huyu ni huyu, kuweka competition, lakini ni vitu ambavyo vinawalipa. So wewe wakati unaendelea kumkasirikia mwenzako yeye anaingiza hela. Kwa hiyo bora ujitahidi uwe kama yeye au ufanye kitu kingine ambacho kitamzidi yeye ili uingize hela, maisha yako yaendelee. Huwezi kununua simu milioni afu ikawa tu eti unapiga tu picha zako unapost. Mwenzako Juma Lokole akiposti anapata hela.
Kwa hiyo Juma Lokole hana baya.
Mimi kwangu hana baya kwa sababu yeye anafanya biashara. Unaelewa? Ehe, anaweka akaunti yake iwe active muda wote ili aweze kupata wafanya biashara kwa ajili ya matangazo. Kwa hiyo mimi kwangu hana baya.
Kitu gani bwana ambacho kinakuvutia sana kwa Juma Lokole? Yani hata ukionana naye Juma Lokole hapa pap sasa hivi hapa utamwambia kitu gani bana Juma Lokole kitu fulani mimi navutiwa nacho sana kutoka kwako?
Kujitoa akili. Maana Juma anajitoaga akili.
Juma Lokole huyo huyo.
Juma, wewe uonaje mambo yake anawafanya? Anamsema Zari, Zari akija Tanzania Juma huyo kashafika. Hana habari wala nini. Yale yashaisha. Kama Zari anayo atajua mwenyewe. Yeye yuko Zari sambamba. Zari akiondoka akija Tanasha, yeye yuko na Tanasha. Hajali kama alimsema kipindi cha nyuma na alimsema Insta na watu waliona. Yeye yuko zake na Juma. Huyo ndo Juma bwana.
Idrisa Kitaa alisema Juma Lokole ni mnafiki, usimpe siri yako. Washangaa Tausi wana alimwambia bwana anataka nimchiti mtu fulani, washangaa kesho kutwa ushaiona Instagram.
Ni kweli, ni kweli. Juma usikiage anasema Juma na mwenzake Aristote, wewe mimi siwezi kumpa habari yangu yoyote huyo. Juma yeye muambie kitu ambacho akusaidia kufikisha kwa watu. Kinafika kwa haraka. Kwa sababu watu wengi wanapenda kumsikiliza ule ujinga ujinga wake ambao tayari kautengeneza, wanapenda kuusikiliza. Kwa hata kama una shida, una tatizo lako kubwa, ukimwambia akilifikisha basi umefanikiwa. Lakini haya mambo mengine mengine haya Juma serious. Sijui kama watu tu ambao wako karibu yake wanasema, mimi tena nani nipinge?
Kuna mdau mmoja aliniambia bwana, asema katika posti za Juma Lokole 95% ni huwa zina ukweli ndani yake. Ili Tausi unalionaje?
Inawezekana kwa sababu Juma yule ni mtu mzima, ana akili zake timamu. Hawezi akatunga tu story huko akaamua kuipost.
Ina maana mpaka kaposti ameambiwa. Huyo mtu alomwambia akashindwa kufikisha. Kwa hiyo yeye ndo kaamua kufikisha kwa sababu yeye anavaaga mabomu bwana, anaamua kujilipua. Kwa hiyo yawezekana.
Kwa hiyo Juma Lokole bwana ni mtu wa kujilipua sometimes.
Huwezi kuwa jasiri kama Juma. Juma ni jasiri. Huwezi kuwa kama Juma. Lazima utajishtukia kwa anayoyafanyaga. Lazima utajishtukia, lakini yeye hajali wala nini.
Ukimchukia, ukimpenda, shauri yako.
Yaani hajali, yeye hajali. Utajua wewe.
Kwenye bio yake pale Instagram kaandika jasiri imeongeza umbea.
Umeona? Umeona sasa? Au umeona kama yeye mwenyewe anajiita jasiri, wewe nani upinge?
Juma Lokole.
Juma ndio.
Kwa unamshauri nini Juma Lokole?
Aendelee tu mwenzangu, sisi tunapenda lifestyle yake. Asiache. Asiache.
Kwa hiyo Tausi ni fans namba 1 wa Juma Lokole.
Kweli.
Penda Juma Lokole.
Ni kweli.
Unaweza kumpata zawadi siku moja.
Ikitokea kama kuna kugawa tunzo ikatokea tamtunuku.
Unampa tuzo gani ya mbea bora wa mwaka?
Wa miaka, yule sio mwaka, miaka.
Juma Lokole ni mbea bora wa miaka yote.
Sio mwaka, maana bado hajapatikana namba moja yake. Ni yeye.
Tausi, kitu gani ambacho kinakuchukiza sana kwenye Instagram, labda posti za watu, kitu gani ambacho kinakuchukiza sana kwa kweli?
Ehe, hapo hapo nilipataka. Kuna huyu kaka mmoja anajiita Rich Young USA. Yaani mkaka ananikwaza mimi jamani. Huyu mkaka anasikia ana watoto watano. Ana mke wake. Lakini posti anazoposti kutwa, mara kacheza sukari, mara kacheza sijui nyimbo za kike hazieleweki, mara kajibinua, mara kakata viuno. Hivi kwa nini lakini? Kaka wewe unakuwa mbabaifu namna hiyo. Una watoto na familia yako. Ina maana uko Lando umeharibika hivyo. Mbona hujawa mweupe? Kama unajifanya fanya mambo ya kizungu, si ungekuwa mweupe? Jichubue ili tujue. Maana yake ni mbaba tena kakomaa sasa, ana six pack yake. Ukimuona ni mwanaume hasa, lakini mambo anawafanya mtu unabaki kujiuliza, hivi huyu mkaka namna hii kitu gani? Hivyo kwa Instagram watu wanaoangalia wanajifunza nini au vijana wanajifunza nini kutoka kwako? Mtu mzima soka na familia yako, kama ni kuposti sawa basi posti picha ya kawaida, kama kucheza basi cheza kama wanaume wenzio. Kukata viuno maana yake nini? Kujiendekeza. Lo,
Kwa hiyo ana watoto watano.
ana watoto watano na watoto wake anaishi nao mwenyewe na ana mke juu, lakini kujiendekeza kutwa. Ingia kwenye peji yake uone, yani utakwazika, utakuja kuniambia. Yani anajiendekeza, ni yani tabia ni mbaya, mimi sipendi. Huku unakuta saa nyingine kavaa bukta peke yake, amelala kitandani, anacheza muziki. Ha, mwanaume wa design hiyo, una watoto watano. Muhaya wewe, usijui muhaya, sijui kabla gani nasikia unajitaga muhaya, sijui mara unajiita mlundi, haujulikani. Haya, kukatika viuno kama hivyo namna hiyo, maana yake nini? Kama unakatika viuno mkeo akatikeje? Wana mwanzo wanacheza kishababi, wanacheza ndio hiyo waha, tunaona watu wanacheza. Hiyo sukari tunaona watu wanacheza. Lakini sukari yako wewe mwenzangu imezidi. Ka babaifu.
Msamehe dada Tausi, msamehe bure.
Anajiendekeza. Ujirekebishe wewe Lichi, ujirekebishe. Tabia mbaya.
Tausi, maneno mazito anaongea ndugu yangu.
Ndi sikutani, ingia kwenye peji yake Rich Young USA. Ingia kwenye peji yake uone kama ninachoongea mimi namsingizia. Ingia uone. Mbabaifu anajiendekeza. Ko ajichukue.
Huyu jamaa anatuzalilisha wanaume wa Kitanzania bwana.
Ndio anatuzalisha, sio wanaume sasa hapo anatuzalisha Tanzania wote. Maana yake hapo tunazungumzia Tanzania sasa. Sio nyinyi wanaume. Anatuzalilisha mambo gani? Kuvuka boda ndo kujifanya na mambo ya kizungu. Hao wazungu wenyewe hawachezi kama anavyocheza yeye. Kujiendekeza. Haya basi ajichubue. Tumuone mtu wa huko, tumuone wa huko huko, yaishe. Sisi tena hatuto panic na mambo yako. Lo.
Mpe sonyo la mwisho kwanza.
Uache wewe Rich Young USA. Uache katika ovyo nyo.
Limekukela, linakusorokota moyoni.
Liko hapa.
Bwana shehe kumdemu kumchana ukweli bwana, sikio unatuzingua bwana, sisi wabongo hatukuelewi.
Hajibu DM. Rich nijibu DM zangu, nijibu. Na akinijibu atanijua. DM si unatuma voice mle. Atanipata.
Tukupata Tausi.
Atanipata, ataacha. Rich nijibu DM zangu, nijibu. Ehe.
Kama anajiamini kama mwanaume kweli.
Kama wewe mwanaume kweli na umeamua kufanya hayo, una akili zako timamu au una uchizi mwenzetu? Nijibu, nataka unijibu ili tujue sasa wewe ni shababi. Nijibu. DM zangu nimekudm, nijibu. Nataka tujibizane mimi na wewe Rich.
Akishindwa je?
Na nitamweka kwa Tanzania tena.
Utamwanika hadharani.
Na DM zake zote nitaziweka. Mbabaifu.
Dada wa taifa Tausi kashasema.
Mimi tena dada wa taifa, usinigombanishe na Mangi. Mimi sio dada wa taifa. Wewe aka Usinigombanishe na Mange, mimi sitaki.
Sisi ndo tumekuchagua Tanzania uwe dada wa taifa.
Hapana kwa kweli.
Mange sikajiita, sisi tumekuchagua.
Hapana, tumpe yeye tu inatosha. Wewe. Wewe. Usinihamishe Instagram tafadhali.
Unaogopa michamba Mange?
Usinihamishe Insta, naomba uniache. Insta kuna raha nimekwambia, usinihamishe Insta, niache.
Okay, tumepiga story nyingi, mimi I hope niko poa kabisa, nimefurahi kwanza kupiga story yako kukutana nawe Tausi, japokuwa ratiba zetu zilikuwa zimepishana pishana, bali nipo Kinyerezi, nikagoba na mimi siwezi kuja huko dada Tausi, jana mvua nini, mara nikaumwa nini, leo nimefurahi sana kupiga story naye. Una mashabiki na nilipataga kupiga story na yeye back in the day huko, ukaniambia mashabiki wako wengi sana ni hawana lika, ni mtoto, mtu mzima, kijana nakufuatilia. Mashabiki zako na wanatamani kusikia neno moja kutoka kwako leo hii hapo. Unawaambia neno gani mashabiki zako?
Nawapenda na nipo, nimerudi, nafanya kazi nyingi, tutaonana tu. Msitoke kuendelea kunifuatilia, niko kwenye tamthilia ya Pazia. Kwa hiyo tutaonana, tupo, tutaonana. Mtanipa comment zenu, nini niongeze, nini nipunguze. Yeah.
Bwana, umeweza kumsikia akasema kwamba tumpe comment zetu, kitu gani aongeze, kitu gani apunguze. Mimi naweza nikakupa comment sasa hivi hapa.
Haya ni comment.
Mimi naomba uongeze tu maridadi wako kwenye kuigiza.
Sawa, nitaongeza, haina shida.
Okay. Bwana, mimi nimefurahi sana kupiga story na Tausi. Ni miongoni mwa waigizaji mahiri sana Tanzania. Of course, ni mtu ambaye kwanza jasiri anaweza kusema, lakini pia tupigane story mbili tatu. Amesema kwamba yeye katika vitu ambavyo haviwazagi kabisa kwenye Instagram ni watu kucomment, sijui mtaachana, sijui nini, waga viwazi kabisa, na msitegemee na watu sitegemee siku moja sisi walimwengu sisi kwamba atakuja kumind. Bwana, behind of the camera yuko mwanangu sana Mnyamwezi Big Boss, unamjua boss kijana wewe, anaitwa Patrick. Hii ni Bongo Trendy. Instagram tunatumia kama bongo_trend_trend underscore tena TV, alafu kule YouTube tunatumia hivi kama Bongo Trendy TV. Mimi naitwa Kasamalu Casanova, Kasamalu underscore jina langu pale Instagram. Be out now, chi.
Exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.